Tunachokosea Wakristo leo ni kutembea na nguvu ya jana kesho. Sijui nimeeleweka hicho Kiswahili? Sikiliza. Mambo uliyoyapata na uzoefu na Mungu, kwa mfano, hata katika wiki hii, usije ukatumia huo uzoefu kesho. Vita ya kesho ni tofauti na vita ya jana. Na kama unategemea uzoefu wa leo ndio ukupatie nguvu ya kupambana kesho, nisikilize, nukuu maneno vizuri. Sijasema uzoefu hauna kazi. Uzoefu una kazi yake. Ni reference nzuri ya wewe kuchukua nguvu nyingine ya kupambana kesho. Ila usije ukatumia maombi au nguvu ya maombi ya jana kupambana vita ya leo. Utapigwa na utashindwa. Hapa ndipo wengi tumeshindwa. Sikiliza Daudi. Daudi wanapotangaza kuwa ni mfalme, pap, Wafilisti wananyanyuka, wanaenda. Wanaponyanyuka, anachofanya Daudi hatumii yani ile sifa na mambo yake aliyoyafanya kumshindia Goliati, kwamba si tulimshinda Goliati bado Mungu. Anaenda upya kumuuliza Mungu, Mungu, hawa Wafilisti wamepanda, niende nikapigane nao? Mungu anamwambia ndiyo, nenda, pasipo kukosa utawashinda. Anaenda anawashinda. Bwana Yesu asifiwe. Je, Daudi asingefika tu akawaambia Wafilisti, kama nilivyoua simba na dubu nitawaua na ninyi? Si angetumia uzoefu ule ule? Ila hapa vita ni nyingine. Na angalia sasa jambo la pekee. Hawa Wafilisti wamekuja, maana wanapokimbia maandiko yanasema wakaiacha paka miungu. Kwa hiyo saa hii hawakuja na Goliati, wamekuja na miungu yao. Sikiliza, kama ulikuwa unaombea biashara wiki iliyopita, Mungu akakusaidia, usitembee na hiyo nguvu leo, maana wale watu kesho wanaenda kuja na hirizi zenye nguvu zaidi. Kama ulikuwa ufahamu. Na tayari kila wanaposikia, kila wanapoona umefanikiwa, kila unapojitahidi kunyanyuka, wanaona wanaenda kutanga kwenye bonde la Refaimu. Na every time wanapokuja, wanakuja na nguvu nyingine. Endelea kuzurura na maombi ya makambi ya mwaka jana. Tuliombewa. Walituambia twende pale mbele, wakatuombea. Endelea kutembea nayo. Sasa kitu cha pili na cha mwisho kwa jioni hii ili tuombe. Baadaye, baada ya Daudi kuwashinda Wafilisti hawakukata tamaa. Wakarudi tena mara ngapi? Sikiliza, shetani huwa anarudi tena. Sio kwa sababu umemshinda hapa hatarudi tena, atarudi. Wafilisti baada tu ya muda tena hawakujali wamepigwa na nini, wanaongozwa na ibilisi wao hao, wakarudi mara ya ngapi? Wewe ungekuwa Daudi, si ungeenda kupiga tu? Ila angalia tofauti wa Daudi na wewe. Akaenda tena kumuuliza nani? Mungu, je, niende kupigana na hawa watu? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiwa na Mungu na ukamfanya awepo kwenye maisha yako, atakufunulia mambo ambayo hujawahi kuona. Sikiliza jibu la pekee la Mungu kwa Daudi. Akamwambia, sikia Daudi, zamu hii usiende kupigana nao. Sasa hivi nenda ukajifiche chini ya miti ya miforisadi. Kajifiche chini. Yaani zamu hii Mungu anamwambia Daudi, kawavisie kwa nyuma. Alafu usikurupuke kuondoka. Utakapoisikia sauti ya kwenda ikipita juu ya miti ya miforisadi, hapo tambua ya kwamba mimi ndio nimetangulia, fata.